Kwamba vijana nanyi mnakuwa na sifa ile ile ya mfalme, Mfalme Yesu Kristo. Kanisa linatamani kuona ninyi mnakuwa na sifa hiyo, kwamba nanyi mna roho ya kuthubutu, nanyi mna roho ya kuchukua maamuzi magumu, kufanya lile ambalo linamkomboa mwanadamu mwenzako. Ndiyo matamanio ya kanisa. Na endapo injili hii ya maamuzi magumu itashikwa vizuri na vijana, basi ufalme wa Mungu utajengeka kwa urahisi. Leo hii jamii inawalaumu vijana kwa mambo mengi. Yapo mengi ambao vijana wanalaumiwa kwamba wanashindwa kuyatekeleza. Nimesema fahari ya mfalme ni vijana wake, vijana wenye roho ya kuthubutu, wenye roho inayojali. Na kama vijana wanalaumiwa, basi inafaa wakati wa kongamano na nyakati zinazoishi, vijana tuchukue maamuzi magumu. Ndivyo anavyotaka mfalme huyu. Yeye alichukua maamuzi magumu, kufa msalabani kwa ajili yetu. Hata sisi vijana chukue maamuzi magumu. Wapo wengine wako kwenye umri wa kufunga ndoa na hawana kizuizi cha pekee cha kufunga ndoa, ila hawataki tu kufunga ndoa. Hapo tunaitwa kuchukua maamuzi magumu. Wapo wengine tumeshikwa na ulevi au ulemavu wa kimaadili na tunajihisi kama hatuwezi kutoka huko, tumefungwa pingu huko. Mfalme wetu alichukua maamuzi magumu. Yafaa pia vijana kuchukua maamuzi magumu, kusema naweza kushinda hali hii mbaya inayonichukiza au inayowachukiza watu wengine, inayonihatarisha au inayohatarisha wengine. Vijana wangapi tunawaona wasivyojali katika uendeshaji wa pikipiki au bajaji, kiasi kwamba tunaowaangalia tunaogopa kwamba huyu ataishi kweli kwa jinsi asivyojali. Yahitaji maamuzi magumu kufuata sheria zinazokuwepo za barabarani. Yahitaji maamuzi magumu kuwa mbunifu, kuwa mchapakazi, kushinda uvivu wa kushinda maelekeo ya kukaa kijiweni, kushinda hali ya kutumia dawa za kulevya, kushinda hali ya ukorofi, ugomvi na ghasia. Haya yanafanyika kati ya vijana, ni mabaya, yanachukiza na si sifa kwa mfalme. Vijana wanaitwa kuchukua maamuzi magumu, kuthubutu kwamba wakati wa kufanya vizuri ni sasa, wakati wa kutengeneza jina zuri ni sasa, wakati wa kuwa bingwa wa fani yoyote ile ni sasa. Sisi tuliopita ujana tunatazama nyuma, tunasema laiti ningerudia, kuna kitu sikukifanyia kazi vizuri. Kama ulikuwa mcheza mpira, unakumbuka ni wakati gani uliingia ulegevu na uwezekano wa kuwa wewe mchezaji star ukaisha na huwezi kurudi huko tena. Kama ni utaalamu wa masomo, unakumbuka kwamba pengine nilizembea kidato cha pili au cha tatu na sasa siwezi kurudi tena kidato cha pili, wakati umepita. Kama unaweza ukakumbuka ulianza lini ukorofi, kwa sababu si kila mtoto anakuwa mkorofi. Watoto wote wanaitwa malaika wakizaliwa, wanaitwa malaika. Kadiri wanavyoendelea ndivyo umalaika unaisha, anaanza kupewa jina mkorofi, mwema, mpole, mvivu, mchokozi, mwongo. Haya yanakuja baadaye. Katika kuzaliwa wote ni malaika na sifa njema. Ni wakati gani haya yalipotea? Laiti tungerudia nyuma, tungesema nirudie pale nilipokosea, kuanzia pale sasa niendeleze umalaika ule. Vijana bado hamjachelewa. Kuna watu duniani humu wanaweza kuongea lugha za kimataifa 15. Lugha 15. Saa hizi ukijifunza katika umri mkubwa unaona shida, lakini kuna umri fulani lugha inashikwa kwa urahisi. Tunasema da, ingekuwa ninaelewa Faida ya lugha hizi wakati ule ningejifunza zote nikazishika. Wakati wa ujana ndio wakati wa kuwa na fani. Kama ni fundi wa kompyuta, fani hiyo ionekane sasa. Huwezi kuitengeneza hiyo fani baada ya ujana kupita. Kama ni fundi wa magari,